Yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo ya Jumatano ya Julai 10 mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Karibu sana tuangalie vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema serikali ya wajia juu wanaharakati wa mazingira. Undani wake utaupata kwenye gazeti hili. Lakini habari nyingine ni wanaochukua picha za miili ya marehemu wa ajali na kuzituma mitandaoni wapewa onyo la mwisho. Ni onyo hilo kutoka kwa waziri wa habari, Waziri Mwakyembe. Lakini pia habari nyingine ni waziri mkuu awaalika wawekezaji kutoka Misri kuwekeza nchini Tanzania. Ni kwenye ziara yake ya huko nchini Misri ya hivi karibuni. Lakini pia JPM awataka Watanzania kuanzisha ranchi za wanyama kujiongezea kipato. Ni fursa pia hii imesemwa na Rais Magufuli. Unaweza ukasoma undani wake habari hii kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa michezo, habari kubwa ni nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, hayo yamesemwa na Amunike. Lakini nyingine ni maandalizi ya AFCON 2021 yaanza, Taifa Stars ikipangiwa daraja la tatu. Nyingine ya michezo utakayoipata kwenye gazeti hili ni Simba yathibitisha kumsaini beki wa Yanga Gadiel Michael, na Azam yafungwa na KCCA Kagame Cup. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo, habari kubwa inasema Magufuli asema anzisheni minada ya wanyamapori. Ni fursa hiyo. Lakini pia habari nyingine ni serikali yatoa onyo la mwisho wanaopiga picha maiti. Ni habari nyingine kubwa kwenye ukurasa huu. Majaliwa aanika fursa za uwekezaji nchini Misri. Pia unaweza ukasoma undani wake kama utapata nakala ya gazeti hili. Na bucha zapewa miezi 3 kuondoa magogo. Ni nyingine pia hiyo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani, Mkwasa amtetea Amunike. Lakini pia Simba yakubali yaishe kwa Okwi, ni nyingine ya kusoma hiyo. Kubwa kuliko ya Yanga yaahirishwa, huku Azam ikichapwa Kagame. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za ndani. Tuendelee kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz na kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi huu wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.